إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فعن أبي ذر رضي الله عنه أن أناس من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم. Anasema Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu kuwa kundi la watu katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama wakisema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, hakika matajiri wamepeleka ujira wote, matajiri wamepeleka thawabu zote. Yusalluna kama nusalli, matajiri wanaswali kama tunavyoswali. Wayasumuna kama nasum, bali matajiri wanafunga kama tunavyofunga. Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, lakini wanachotushinda matajiri ni kuwa wao wanatoa sadaka katika kile ambacho kimezidi katika mali zao. Kwa hiyo katika sala tuko sambamba, katika kufunga tuko sambamba, lakini wanachotushinda matajiri ni kuwa wao wanatoa sadaka kwa kile ambacho kilichozidi katika mali zao. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akawajibu maswahaba na kusema, awalaisa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, hivi Allah subhanahu wa ta'ala hakukuwekeni mambo ambayo na nyinyi mkiyafanya mnaandikiwa kwa mmetoa sadaka? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akaanza kuwabainishia wale mafakiri ambao hawana pesa za kutoa sadaka na kusema, inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kila tasbih ambayo mwanadamu anaoifanya ni sadaqa. Mwanadamu anaposema subhanallah subhanallah subhanallah, maneno haya yanaandikwa ni sadaqa. Wa kulli tahmidatin sadaqa, na kila tahmid anaposema muislam alhamdulillah alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, bali na kila tahlila muislamu anaposema la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia kuwa ametoa sadaka. Alhadith والحديث رواه الإمام مسلم. عباد الله، katika hadithi hii kundi la mafakiri katika maswahaba walipomjia mtume wa Allah, si kwamba wamewahusudu wale matajiri, bali wametamani Allah subhanahu wa ta'ala awape mali kama matajiri ili na wenyewe waweze kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala pasine ya wale matajiri kupungukiwa katika mali zao. Lakini mtume wa Allah akawabainishia jambo ambalo wanaweza wakafanya badala ya sadaka ikiwa kama hawana mali za kutoa sadaka. Na jambo hilo mtume akawaambia dhikrullah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia ibada hii ya dhikri, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao wameamini na nyoyo zao zikapata utulivu kwa utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zinapata utulivu.
Kwa mtu anapotaka apate utulivu wa nafsi, anapotaka apate utulivu katika maisha yake, amtaje Allah subhanahu wa ta'ala, alete adhkar ambazo zimekuja katika kitabu na sunna. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi, wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Ibadallah, unaposoma katika Qur'ani nzima hutokuta ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu waweze kuileta kwa wingi kama ibada ya dhikri. Allah anapoamrisha sala anasema wayuqimu swala, anapoamrisha zaka anasema wayutu zaka, lakini kwenye ibada ya dhikri Allah subhanahu wa ta'ala akasema udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi, kuonyesha ubora na utukufu wa ibada hii ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada Allah, wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sabaqa al-mufarridun, sabaqa al-mufarridun, wametangulia katika ujira wale mufarridun. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume wa Allah, wama almufarriduna ya Rasulullah, hao mufarriduna ni akina nani ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu na kusema adh-dhakiruna Allah kathira wadh-dhakirat, wal hadithu rawahu Muslim. Almufarridun ambao wametangulia katika ujira ni wale ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, ima wawe wanaume au wanawake. Hawa ndio ambao wametangulia katika ujira. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kutufunza na kutubainishia baadhi ya adhkar ambazo ni maneno machache sana katika ulimi, lakini yana malipo makubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira, ambao hadithi hii ni mutafaqun alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kalimatani khafifatani ala lisan, maneno mawili ni mepesi katika ulimi, maneno hayo ni mepesi mtu kuyatamka katika ulimi. Thaqilatani fil mizan, lakini maneno hayo yatakuwa mazito katika mizani ya mema siku ya Kiyama. Bali maneno hayo Mtume akasema habibatani ila Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda zaidi maneno hayo. Kisha Mtume akabainisha maneno hayo akasema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Maneno mawili, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, ni maneno ambayo kwenye ulimi ni mepesi kuyatamka, lakini siku ya Kiyama yatakuwa mazito mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala katika mizani ya mema. Ibadallah, bali katika hadithi Abu Huraira Mtume sallallahu alaihi wasallama akatutajia na kusema as'adu nnasi bi shafaati yawm alqiyama, watu ambao wana haki ya zaidi ya kupata uombezi wangu mimi Mtume siku ya Kiyama, man qala, ni wale watu au yule mtu aliyesema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, wal hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari. Ni yule ambaye amesema la ilaha illa Allah kwa ikhlas katika moyo wake. Mtu mwenye kuleta dhikri hii la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, basi mtu huyu atakuwa katika watu ambao wana haki zaidi ya kupata uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Kwa ndugu yangu Muislam, adhkari hizi chache, dumu katika adhkari hizi kuliko kudumu na kusikiliza nyimbo, kusikiliza anashid, kusikiliza kaswida. Dumu na adhkari hizi ambazo amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، vile vile Mtume صلى الله عليه وسلم anasema kumwambia sahaba wake Abu Musa al-Ash'ari, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna, je nikuelekeze kunako mali miongoni mwa mali za peponi? Bimaana adhkari hiyo ukileta unakuwa unajiwekea mali katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu, sahaba akasema, nikasema bala ya Rasulullah, ndiyo ewe mtume wa Allah, nielekeze katika hizo mali miongoni mwa mali za peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la haula wala quwwata illa billah.
Mtu anapodumu na adhkari hii, la haula wala quwwata illa billah, akadumu na dhikri hii, bila shaka anakuwa anajiwekea mali katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa an Mus'ab ibn Sa'di qal hadathani abi qal, anasema Mus'ab ibn Sa'di, siku moja baba yangu amenihadithia na kusema, kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqal, siku moja tulikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kutuambia, ayajizu ahadukum ay yaksiba kulla yawmin alfa hasana, hivi mmoja wenu anashindwa kujichumia kila siku mema 1000? Fasalahu sa'ilu min julasaihi, mmoja katika maswahaba aliyekuwa anakaa pale akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana, vipi mmoja wetu atachuma mema 1000 kwa siku? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yusabbihu mi'ata tasbiha, mtu alete tasbih 100, aseme subhanallah mara 100. Unaposema subhanallah kwa siku, haya maneno, ili neno limoja ukalisema mara 100, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, fayuktabu lahu alfu hasana, mtu huyo ataandikiwa mema 1000, au yuhattu anhu alfu khati'a, na vile vile atafutiwa makosa 1000 kwa mwenye kusema subhanallah mara 100. Kuna uzito gani wa maneno kama haya? Subhanallah mara 100. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa mema, anakulipa mema 1000. Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia makosa 1000. Hadithi kaipokea Imamu Muslim. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeyote ambaye ataleta hii dhikri la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmi 100 marra, akaleta dhikri hii kwa siku mara 100, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kanat lahu adla 10 riqabin, mtu huyu malipo ambayo atakoyapata ni sawasawa na mtu ambaye kaacha huru watumwa wa 10. Wakutibat lahu 100 hasana, bali ataandikiwa mema 100. Wa muhiyat anhu 100 sayyi'a, vile vile atafutiwa makosa 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmahu dhalika hatta yumsi, bali adhkari hiyo au dhikri hiyo itakuwa ni kinga kwake kutokamana na shetani mchana mzima hadi jioni. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walam yati ahadun biafdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthara minhu, hakuna yeyote ambaye atakuja na matendo mabora kuliko mtu huyo isipokuwa yule mtu ambaye amezidisha katika dhikri hiyo. Dhikri gani? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhikri hii ndogo unapoisema mara 100 kwa siku, Allah anakupa ujira wa mtu ambaye kaacha watumwa 10 huru. Allah anakufutia makosa yako 100. Allah anakupa mema 100. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anakulinda na shetani mpaka jioni kwa kuleta dhikri kama hii. Ibadallah, wa anhu radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، vile vile akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdi, yeyote ambaye atasema hii dhikri subhanallahi wa bihamdi fi yawmin 100 marra, hii dhikri akaileta kwa siku mara 100, huffat khatayahu wa in kanat mithla zabad al-bahr, wal hadith muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo atafutiwa makosa yake hata kama makosa yake yatakuwa sawa na povu za bahari. Mwenye kusema subhanallahi wa bihamdi mara 100 kwa siku, Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia makosa yake hata kama makosa yake yatakuwa na uwingi wa sawa na pofu za bahari. Wa an Umara ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza hadi dhikri wakati mtu anapomaliza kutawadha, akasema man tawaddaa, yeyote ambaye atakayetawadha akamaliza kutawadha udhu wake, faqal, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akasema maneno haya baada ya kushika udhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, futihat lahu abwabul jannati thamaniya, siku ya kiyama mtu huyo atafunguliwa milango minane yote ya pepo, kisha ambiwe yadkhulu min ayyiha sha, kisha ataambiwa aingie katika mlango anaotaka. Ni wangapi ambao wanapuuzia hii dhikri baada ya udhu? Ni wangapi miongoni mwetu ambao anapomaliza kushika udhu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu? Ni wangapi katika Waislamu ambao wanapuuzia dhikri iliyokuwa ndogo, lakini mwenye kuleta maneno haya baada ya udhu, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atamfungulia milango minane yote ya pepo, kisha amwambie ingia katika mlango unaotaka. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man sabbaha fi duburi kulli salatin 33. Hapa Mtume atufunza adhkari za baada ya swala ambazo wengi katika Waislamu wanazipuuzia, hawataki kuleta adhkari baada ya swala, bali mtu anapotoa salamu anaharakia kutoka msikitini. Sikilizeni ubora wa mtu kuleta dhikri baada ya swala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule mwenye kumaliza kuswali, baada ya kuswali akasema subhanallah mara 33, wa hamidallaha 33, na akasema alhamdulillah mara 33, wa kabbara Allah 33, akasema Allahu akbar mara 33, fatilka 99. Anasema Mtume wa sallama kipindi hicho atakuwa amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala au Allah subhanahu wa ta'ala mara 99. Kisha Mtume wa Allah akasema waqala tamama almi'a, kisha akatimiza 100 na kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bimaana baada ya kusema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha akasema mara moja la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr, mtu huyo anasamehewa madhambi yake hata kama madhambi yake yatakuwa na wingi wa sawa na povu za bahari. Ni wangapi ambao wanapuuzia adhkari baada ya swala, wanashinda kuleta adhkari kama hizi, fursa kama hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia mtu madhambi yake hata kama yatakuwa kwa sawa na povu za bahari. Na hadithi hii kaipokea Imamu Muslim. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu wa dhikri. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kupishana kwa usiku na mchana, la ayatin li ulil albab, hivyo vyote ni alama kwa wale watu ambao wana akili. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawataja wale watu ambao wana akili akisema, alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, ni wale ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wamesimama, wa qu'uda, bali wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wamekaa, wa ala junubihim, bali wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kipindi wamelalia mbavu zao, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanaleta adhkar. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, kisha wanatafakari kunako uumbaji wa mbingu na ardhi. Baada ya kutizama mbingu na ardhi namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviumba, kisha watu hao wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Mola wetu, hakika mbingu na ardhi haukuviumba kwa sababu ya batil, subhanaka, Umetakasika we Allah subhanahu wa ta'ala, faqina adhaban nar, tuweke mbali na moto wa jahannama. Ibadallah, kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawazungumzia watu ambao wana akili zaidi, ni wale watu ambao wanaleta adhkar hali ya kuwa wamesimama, wanaleta adhkar hali ya kuwa wamekaa, wanaleta adhkar hali ya kuwa wamelala, wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na watu wa leo, wanapolala, wanapokaa, wanaposimama, utawaona wanasikiliza nyimbo, hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Tambua kuwa kama alivyosema Mtume wa Allah, kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama kwa yale ambayo amekufa ndani yake. Kama wewe umekufa siku moja barabarani unapita huko na mekutere, masikio yako unasikiliza nyimbo, tambua siku ya Kiyama utafufuliwa katika hali kama hiyo. Lakini kama utakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanapokuwa barabarani wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, umauti ukakukuta katika hali kama hiyo, tambua siku ya Kiyama vile vile utafufuliwa katika watu wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، أنا سمع متوم صلى الله عليه وسلم، مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه، mfano wa mtu ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na yule mtu asiyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mathalul hayy wal mayyit, ni mfano wa aliyekuwa hai na maiti. Bimaana yule ambaye analeta adhkar na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka huyo yuko na uhai, na yule ambaye alete adhkar katika maisha yake wala amtaji Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka mtu huyu ni maiti. Kwa ndugu yangu Muislamu, tujitahidi tusipuuzie adhkari hizi ambazo zimekuja katika kitabu na sunna, na ndani yake kuna ujira uliokuwa mkubwa. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa watu wa kumtaja. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.